Barabara kabisa, mtazamaji wa Mati TV, mimi ni Zani Mohammed. Kumbuka leo ni Jumanne ya tarehe 22 mwaka wa 2021. Kama kawaida huwa tunaangazia tu baadhi ya talanta na vipaji ibuka tu. Leo hii na mmoja baadhi ya waandishi ambao wameweza kuibuka katika generation ya sasa. Naam, karibu sana mwanafunzi, utuelezee labda majina na vile vile katika safari yako ya uandishi mzima.
Kwa majina naitwa Ahmed Abdalla
Umetokea wapi labda?
kutoka maeneo ya Malindi, kijiji kimoja kinaitwa Mida.
Na nimesikia tu tetesi, sijui kwamba ni ukweli umeweza kuchapisha kitabu ambacho kimepata umaarufu sana, kumeweza kukuinua katika safari yako ya uandishi. Ni ukweli ama?
Ndiyo, ndiyo, nimechapisha kitabu
Naam, labda kitabu hicho kinaitwaje?
kinaitwa Kusahau Sio Rahisi.
Labda unaelezea tu maudhui ambayo yanapatikana katika kitabu chako hicho cha hivi karibuni.
Maudhui mengi ambayo nimetaja kuhusu maisha na kumbukumbu za binadamu ambazo anapitia na ambazo si rahisi kusahau kulingana na maisha anayoyapata.
Naam, kitabu hicho kimeweza kuchapishwa ama bado ndio kiko jikoni kinapikwa?
Bado kiko jikoni, kufikia jana ilikuwa ni kumeenea sana kutoka kwa ukurasa au jalada la kitabu kile, lakini iko jikoni, karibuni kitatoka.
Naam. Kwa hivyo unamwambiaje yule mtazamaji anaweza kukipata katika maduka ya rejareja labda siku gani?
Kwa sasa hivi pengine mtazamaji tutegemee baada ya kama mwezi mmoja hivi kitabu kitatoka, na pia bei yake ni shilingi 1500. Japokuwa kiko na ughali, lakini ni sawa na matukio ambayo yako pale ndani.
Naam, Bwana Ahmed, hebu tuelezee tu kwa kifupi ama kwa kiduchu ile safari yako ama kile ambacho kiliweza kukusukuma zaidi kuweza kuandika riwaya yako.
Msukumo ulionipatia kuandika riwaya ile ni kwa sababu ya maisha ambayo niliyapitia, na pia nikaona sio bora ikiwa naweza kubaki na kumbukumbu ambazo ziko katika kichwa kuliko zipotee, afadhali nikazihifadhi kimaandishi, na ndio ikabidi nianze kuandika.
Naam. Naam, vizuri sana. Kwa hivyo unamaanisha kwamba kitabu kile ama riwaya ile bila shaka inazungumzia maisha ambayo uliweza kupitia wewe mwenyewe.
Nazungumzia maisha ambayo nimewahi kuyapitia mimi mwenyewe, na pia ni maisha ambayo kila mmoja nadhani kuna ambayo naweza kuelezea na ukaona mtu amemgusa, ukaona labda hivi alivyoandika mwandishi ni sawa sawa na maisha yangu. Pia ukaona nimekuwakilisha katika kuieleza jamii namna gani maisha yanavyokwenda. Hivyo ndivyo ambavyo niweza.
Naam, Bwana Ahmed, labda tuelezee tu, unajua katika kila safari huwa kuna ule ambao siku zote huwa ni mtu ambaye unamtamani au unatamani kazi yake, na labda tuelezee tu kazi za waandishi gani ambao unaweza kuzipenda zaidi.
Mimi nilikuwa mpenzi sana wa vitabu vya Ken, marehemu Ken Walibora.
Naam, Ken Walibora, Mola ailaze mahali pema peponi.
Ndio huyo ndiye ambaye vitabu vyake sana nimefuatilia, kina Siku Njema, kina Kidagaa Kimeozea na vingine vingi sana nimewahi kuvisoma.
Naam, shukran sana Bwana Ahmed na kila la heri katika tasnia yako ya uandishi.
Asante sana kupata.
Naam, shukrani mtazamaji, mie ni Zani Mohammed na hii ni Mati TV Talanta Mashinani.